نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu, wasia huu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuhusia akatuambia: enyi mliamini, mcheni Allah. Baada ya kumcha Allah atawatengenezeni mambo yenu na atakuruzukuni katika njia usioitarajia. Bali yoyote atakayemcha Allah ni yule atakwenda kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yoyote anayetaka kufaulu siku ya Kiyama basi ashikamane na takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz, yeyote atakayeepushwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala na akaingizwa peponi, basi huyo ndio yule aliyefaulu. Lazima tushikamane na takwa ya Allah. Na takwa ya Allah tafsiri yake si kwamba umwogope Allah kwa kumkimbia, bali uogope yale ambayo ameyakataza na ufungamane na yale ambayo ameyaamrisha. Hiyo ndiyo takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jiwekee mipaka na zile ambazo muharramat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziharamisha, na ushikamane na yale ambayo ameyaamrisha. Hiyo ndio tafsiri ya kumcha Allah. Ama inwani ya hutuba yetu ya leo, tutakwenda kuangalia malengo ya sura ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliipenda mno sura hiyo kuisoma, na sura hiyo wakati alipokuwa akiisoma mtume wetu Muhammad anaisoma wakati ambapo kuna mjumuiko wa watu.
Watu lazima wawe wengi, lazima kuwe kumekusanyika watu, ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kuisoma sura hii. Aliipenda sana. Kwa nini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aipende sura hii? Au ina maana gani na kuna meseji gani mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni mwenye kuisoma wakati ambapo watu wamekusanyika, aidha mkusanyiko wa siku ya Eid. Siku ya Eid watu wamekusanyika watu mbalimbali, au sura hii aisome wakati wa swala ya Ijumaa, kwa sababu swala ya Ijumaa huwa watu pia wamekusanyika. Ala, nayo sura hiyo ni Suratul A'la, au ukitaka Suratu Sabbih. Sura hii ina majina mawili, unaweza ukaita Suratul A'la au Suratu Sabbih. Na katika Qur'ani kuna sura zimepewa majina maalum, ni Suratul Musabbihat, Subhana alladhi asra bi'abdihi layla, yusabbihu lillahi ma fi samawat, sabbaha lillahi. Hizo ni sura za musabbihat, ikiingiamo na hii sura ya Sabbih isma rabbikal a'la almaruf. Kwa nini mtume wetu alikuwa akipenda kuisoma sura hii? Kwanza tuangalie inwani ya hii sura kwa mukhtasar. Suratul A'la min suratul Fatiha ila suratul Nas, kuanzia Suratul Fatiha mpaka mwisho wa Suratul Nas ni sura 114, na kuanzia kutoka chini, kuanzia Suratul Nas mpaka Suratul A'la, Suratul A'la ni sura ya 87. Sura hii Suratul A'la imebeba aya 19. Sura hii iliyobeba aya 19, aya hizi 19 zimebeba maneno 72. Maneno 72 yamebeba herufi 293. Huo ndio mukhtasar wa Suratul A'la kwa ufupi kabisa. Sasa tuingie katika malengo. Malengo ya Suratul A'la, Allah alianza kwa amri ya kumwamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia mtume wake sabbih. Inaanza na amri ya kuleta tasbih. Mtume wetu anaamrisha amsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, sabbih isma rabbikal a'la, msabihi Allah yule ambaye yuko juu, litukuze jina la Allah ambaye yuko juu. Ismi rabbikal a'la. Kwa nini ambiwe mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alitukuze hili jina ama alisabihi hili jina? Tutakuja kuiangalia makusudio yake. Wa hadha al-amr, na hii amri haijabaki kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fahasbu, haikubaki kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam peke yake, bal wali ummatihi aidan, pia umma wake umehususishwa na kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hii amri haijakuja kwa mtume peke yake kwamba au anamsabihi. Kuna mambo ni hususiyat za mtume peke yake, na kuna mambo ambayo zimehususiwa mtume pamoja na umma wake. Ndio maana tasbih lazima kila kiumbe awe ni mwenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, iwapo mja atafanya ibada ikosekane tasbihi ndani, ile ibada haiswihi, kama Mtume wetu alivyotuambia, allamana Rasulu sallallahu alayhi wasallam, la yasihu alibada bila tasbih, ibada haiswihi bila tasbih. Ndio maana mja anaposali katika rukuu yake, akienda kwenye rukuu utamsikia anasema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi thalatha marrat. Anaposujudu subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Hadha dalilu, hii ni dalili kwamba ni amri alipoambiwa Mtume sabbih isma rabbikal a'la. Iwapo utaswali kisha usilete tasbih kama hii, swala yako ina mushkila. Lazima umtukuze Allah, Allah aliye juu. Unataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala aliye juu, hali ya kuwa wewe umeweka bapa lako la uso chini, wewe uko chini na Allah yuko juu, kisha unamtukuza subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Mwanadamu anapoona jambo linalomshtua au linalomshangaza, jambo la kwanza subhanallah, lazima alitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lazima alete adhkari kama hii. Ndugu zangu, na tasbih kama hii ina malipo makubwa sana. Pale Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema mwanadamu anapokuwa karibu na Mola wake, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, pale anapokuwa nje uko karibu na Mola wake ni pale anapokuwa katika sujud, ala wa huwa fi sujud, ni pale mja anapokuwa amesujudu. Ndio haya maneno anafaa yalete zaidi. Unaposujudu hakuna maneno ambayo unafaa yatamke zaidi ya kuleta hii azkar tasbih, subhanallah, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, bal uilete kwa njia ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyofunza, kwa sababu sote tunachukua ibada zetu kwa mtume wetu. Khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada zenu, Mtume asema. Hiyo ndio maana ya kuleta tasbih au ni kutekeleza hii amri ambayo alipewa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa waja wake wote Allah, au kwa ummatu Muhammad. Unaposema subhanallah, madha taksud, wamaanisha nini? Unaposema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, au useme subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, au useme subhana rabbiyal azim wa bihamdi, yamaanisha nini? Unaposema subhanallah, huwa umemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na mambo matatu. Mambo yenyewe ni yapi? Huwa unamaanisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na kila aibu yoyote unayoijua wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na aibu yoyote unayoijua wewe. Allah subhanahu wa ta'ala amekamilika. Allah subhanahu wa ta'ala hana kasoro. Allah subhanahu wa ta'ala hana chochote ambacho unakijua wewe kiumbe mwenzako anacho. Kulala, kula, kunywa, kutamani, Allah subhanahu wa ta'ala, hizo zote ni aibu mwanadamu anazo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amepukana na mambo kama hayo. Jambo la pili, umemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nuksan, kwa kasoro. Allah subhanahu wa ta'ala umemweka mbali na kasoro zozote unazozijua wewe. Mwanadamu ana kasoro, kasoro ya kusahau.
Kasoro yenye ambayo unajua yoyote mwanadamu amefungamana nayo, Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika. Na unaposema subhanallah umemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ya tatu, kwamba umemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala bilmumathala, almumathalat, umemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kufananishwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafanana na fulani, Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono. Sah, Allah subhanahu wa ta'ala anasifu kwamba ana mkono, lakini mkono wake yaliku bijalalihi, mkono wake ni kama yeye alivyo na utukufu wake. Allah subhanahu wa ta'ala sami'un basir, ana masikio ana macho, lakini huwezi fananisha macho yake na yako, huwezi fananisha masikio yako na ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote yanategemea na Allah subhanahu wa ta'ala alivyo, yaliku bijalalihi. Allah subhanahu wa ta'ala amejitosheleza. Hizi ni sifati amejipa, lakini hatuwezi tukazipigia mifano kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko hivi, hatuwezi. Kwa hivyo unaposema subhanallah huwa umemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kila jambo unalojua linao upungufu. Allah subhanahu wa ta'ala wataqaddas asma'u wa jalla thana'u, Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kwa majina yake na sifa zake na uungu wake. Allah subhanahu wa ta'ala yuko kivyake. Ndio pale anaposema katika sura yake fupi ambayo imebeba tauhid, kul huwa Allahu ahad, semeni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yeye peke yake, Allah ni mmoja, Allahu samad, Allah anajitosheleza na kila kitu. Lazima mwanadamu akiri hayo mambo yote. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, kama wengine wanavyokiri kwamba Isa ama Yesu eti ni mtoto wa Mungu eh? La, Allah hakuzaa wala hakuzaliwa. Wa hakadha, na hivi ndivyo mwanadamu awe na imani hiyo hiyo mpaka kufa kwake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haya maneno mawili, unaposema subhanallah malipo yake ni yapi? Mtume anasema katika hadith, at-tuhur shatru al-iman wa subhanallah walhamdulillah tamlaani ma baina as-samawati wal ard au ma baina as-samaa wal ard. Unaposema subhanallah walhamdulillah, maneno hayo mawili malipo yake yanaweza au ni sawasawa na kujaza yaliyoko mbinguni na ardhini, malipo yake Mtume anatuambia. Kwa hivyo usidharau tasbihi, jua tasbihi, na hatumaanishi tasbihi ya mkononi. Najua mtu akimwambia tasbihi anajua ni ile ya mkononi, uvute ile ya mkononi. Shekhe, leo siku ya Kiyama ukiambiwa kipi kilichokufanya au kipi kitakachokutolea ushahidi kwamba ulimsabihi Allah, utaitoa wapi tasbihi? Kila ni kitu kimetengenezwa na mwanadamu na kinaweza potea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekupa alamati ambazo unaweza ukaziletea tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Angalia Allah alivyokuwa mwadilifu, alladhi khalaqa fasawwa, khalaqa fasawwa, amekuumba akakuweka sawa sawa. Tasbihi yake ni vidole vinne vinamtosheleza Allah kumsabihi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, wantaha, imeisha. Ya nini uchukue sijui vijikamba vi ish.
Au uchukue ile nyingine umeletwa paka ina namba, ukifanya hivi ya kuonyesha namba ya kutia uvivu kwamba ukishafikisha 100 tosha, wewe waweza pumzika. Leta tasbih kadiri ya uwezo wako. Kwa hivyo hayo ndio malipo ukileta adhkari ya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, malipo yake ni sawasawa na kujaza mbingu na ardhi kwa thawabu zake. Tukija katika maksad, hizi sifa ni za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo tumeziangalia. Sasa tunakuja kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atoe amri ya kusabihiwa? Kwa sababu khalaqa, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio ameumba kila kiumbe unachokiona duniani. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekiumba. Baada ya kukiumba, fasawah, Allah akakiweka sawa sawa kile kiumbe, hakina kasoro. Macho yako yamewekwa mahali pake, masikio yakawekwa mahali pake, pua ikawekwa mahali pake, na mdomo na meno, mikono na miguu. Ni mwaonaje lao mikono ingelikuwa iko sehemu ya miguu na miguu iko kwenye mikono, macho yako kwenye kishogo, pua iko juu ya kichwa, ni mwaonaje? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukuumba akakuweka sawa, khalaqa fasawa, akakupa rangi yako nzuri. Malasafu shadid, kuna wengine wanatoa pesa mifukoni wanaenda kununua rangi nyingine. Yaani mtu anatoa pesa anaenda kununua rangi nyingine. Watasema ni kiboko kwa kina mama, ustadha antuamulia, lakini kweli Allah hakusema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, je, hatukumuumba mwanadamu katika umbo lililokuwa zuri? Ya nini ukatafuta uzuri dukani? Hutosheki na uzuri Allah aliyokupa wewe? Wajua tusipojipaka bwana hawatotupenda. Wewe alipokupenda alikupata umejipakapaka hayo mambo yako. Wakati mimi nakutaka mimi nilikupata umejipakapaka hayo mambo yako. Waja kunitia hasara wewe, ataka pesa kila mwezi nikupe, sijui onda sijui inaitwa cosmetic sijui nini, Carolite sijui nini. Ya tosheka na maumbile ya Allah. Wataka uzuri, vaa niqab, vaa hijabu yako uone kama utakuwa mzuri. Shaka linalokufanya wewe unakuwa mweusi, unakuwa upendezi, ni jua hili la kuchoma, ndio maana abadilika rangi. Vaa niqab uone kama wallahi hutakuwa na rangi nzuri, kwa sababu kilichofunikwa kichomwi na jua na kinabaki kuwa katika asili yake. Utakuwa mzuri, bali utapakwa wanja wa asili. Angalieni wanawake wanaovaa hijab, wallahi macho yao huwa yako black ever, na huku kwengine kwa upe taja paka wanja. Hiyo ni siri nawapeni kina mama. Ukimwona unaona ni mzuri shekh, bali wewe ukimwona aliyevaa atamani kujua yuko vipi ndani yake. Kilichofunikwa huwa kinatia kiherehere, utaka kujua kiko vipi. Hiyo ni siri nawapeni. Utaachana na mambo na Carolite. Hizo za Carolite utazitia kwenye chama chako. Taka chama kila mwezi, zile za Carolite zitaingia kwenye chama. Hadha sirrun nawapeni. Tusitosheke na hayo. Alladhi khalaqa, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah kisha akasema, Allah anauliza mwanzo wa sura anasema, ya ayyuhal insan, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, ni kipi kilichokughuri kwa Mola wako mkarimu? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, yule aliyekuumba fasawwaka, akakuweka sawa sawa, akakupa mikono yako miwili, mkono mmoja hujapita mwingine, mguu uko sawa sana mwenzake, wewe hujakuwa hivi wala uko sawa sawa. Faadalak, kisha akakuweka akakufanyia uadilifu wa kila kitu. Huyo ndiye Allah.
Anastahili kusabihiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anajua kwa nini amkufanya mweupe, anajua kwa nini amemfanya Bilali kuwa mweusi, pamoja na weusi wake akamfanya Bilali awe ni muadhin wa masahaba wa ummatu Muhammad. Yeye ndiye anayejua. Tosheka na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu siku zote aridhiki, siku zote mwanadamu aridhiki. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhi qaddara fahada, yule Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyekadiria kila kitu. Mwanadamu kuumbwa kwake amekadiriwa joto lake la mwili ni percentage fulani, ikizidi mwanadamu huyo ile joto lake yuko taabani. Mwanadamu amekadiriwa kwamba damu yake iko kiwango fulani, ikizidi ikipungua mwanadamu iko hoi. Mwanadamu amejaliwa kwamba maji yake mwilini yako kiwango fulani, yakizidi yakipungua atakuwa hoi. Leo presha watu wanalia, leo mapigo ya moyo, leo sijui nini. Hivyo vitu vikipungua ndio vinatuletea matatizo. Ni mwanadamu anaenda hospitali analalamika kwa daktari. Yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria. Kisha fahada, kisha akamuongoza yule mwanadamu baada ya kuwa amekuumba akakuweka sawa na akakadiria kila kitu chako, kisha akakuongoza. Walhidaya huna, na hapa hidaya iko mara mbili, hidayatul amma wa hidayatul khas. Kuna hidaya au mwongozo wa watu wote au viumbe vyote. Angalieni, baada Allah subhanahu wa ta'ala shakuumba, tawapeni mfano wa mtoto mdogo. Allah anapomuumba mwanadamu huwa anamuongoza katika njia ya kutafuta riziki na nini na kila kitu chake, uongofu wake duniani. Sasa mwangalieni mwana mchanga yule mtoto mdogo anapozaliwa, ikiwa Allah si ndiye anayeongoza yule mtoto akizaliwa tu mamake mtolea titi, labda kama hajui kulishika lile titi, mama atamwekea mdomoni. Kisha atakayemfundisha namna ya kufyonza lile titi ni nani? Kama si Allah ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakuongoza kwenye riziki yako, kwenye maisha yako, baada ya kuwa ashakuumba na kukadiria kila kitu, baada ya hapo anakuongoza. Hidaya, hawe ni kafiri hawe ni Muislamu, hiyo hidayatul amma amepewa kila kiumbe duniani, namna ya kujikinga, namna ya kujilinda, namna ya kila kitu Allah amekuongoza katika hilo jambo. Hata kuna mdudu akiona kuna hatari yaja hujikunja hivi akatoa miba yake. Amempa hidayah hiyo ya kujikinga nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna hidayatul khas. Hii hidaya inaenda kwa watu maalum, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni waumini. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anaongoza, yahdi man yasha, anamuongoza amtakaye. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mwanadamu tumemuumba tukamjalia kila kitu. Alam naj'al lahu ainain, je, hatukumjalia macho mawili ya kumpa mwangaza kuona na kufata lililo la haki. Walisana wa shafatain, tukampa ulimi na midomo miwili. Shafatain, mdomo wa juu na wa chini, kisha na ulimi. Umepewa ulimi na mdomo, mtukuze Allah. Umepewa ulimi na mdomo, usome Qur'ani, usome yale mambo au useme yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hukuambiwa kwamba mpewa mdomo sijui na ulimi ili ufanye kazi ya kuimba, kisha usingizie eti ni kazi yangu hii. Nani alikwambia ni kazi? Sawa, kazi ni kazi, lakini je, ni kazi ya kiume? We ni mwanamume waimba, wamwiga nani? Walegeza sauti wakimwiga sahaba nani? Hadha la yaliku bik.
Alafu wajasema chini kazi. Tupe riwaya wamwiga nani? Sawa, kazi yako watafuta riziki, lakini wamlegezea nani sauti? Je, yaliku birujul eh? Inafungamana na wanaume kazi yako, alafu ati watigisha mpaka kiuno, usema kazi. Kasukume mkokoteni, tutajua ni kazi ya kiume hiyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema walisana wa shafatain wa hadainahu, kisha mwanadamu yule tukamwongoza. Baada ya kumpa hayo yote tukamwongoza. Hiyo ni hidaya khaswa, hapewi watu wote, Allah anawapa wale awatakao. Kisha katika sura nyingine Allah anasema katika Suratul Insan mwanzo wa aya, halafu aya pili anasema faja'alnahu sami'an basira, tukampa yule mwanadamu macho na masikio ili aone haki na asikie ya haki. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Sasa imebaki kwako, umeonyeshwa, umepewa macho usikie, wani umepewa macho uone njia ya haki, na umepewa masikio usikilize yaliyo ya haki. Kisha Allah kuachie sasa, aidha utafata njia ya haki au utafata njia ya upotevu. Hiyo ni hidaya Allah subhanahu wa ta'ala anampa yoyote amtakaye, si kila mmoja. Hiyo ndio inaitwa hidayatul khas. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwani, amma ba'd. Ndugu zangu, hiyo ndio amri au na makusudio yaliyoko ndani ya Suratul A'la. Kwa hivyo kila mmoja ajue anaposikia imamu anasoma Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, ajue kwamba kuna mambo fulani yaliyopelekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuamrishwa awe ni mwenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii amri hiyo haikubaki kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ilikuja mpaka kwa umma wake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahibati fillah, udhakkirukum bis-salati wassalam ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Mwisho nikimaliza hutuba zangu mimi huwa ni fupi, sipendi kula muda wa mtu, na leo nitaomba radhi, nimepitisha dakika 5. Kwa hivyo njooni mapema saa 7 kamili tutoke msikitini, tuswali na dakika 5 10 tutoke msikitini. Alwaqtu kasaif, muda ni kama upanga, usipoutumia muda wako basi huo muda utakutumia wewe. Kwa hivyo tuchungeni muda, njoo mapema msikitini, na wewe ukirudi kazini ukiweka kidole chako bosi asikusimamishe kazini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qumu lisalatikum.